Jamani, kuna ile tukio ambalo linaendelea la Martha Mwaipaja na familia yake. I think mmesikia hiyo sauti, lakini niko hapa sio kutetea, bali kuzungumza kile ambacho mimi nakiona. Mimi nadhani huyu mtoto Joan ndio sababu kubwa sana ya huu ugomvi, kwa sababu angekuwa ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ana nia njema na hiyo familia, sawa, yeye angesuluhisha ugomvi, lakini I think so yeye ndo anazidi kuchochea huu ugomvi, sawa. Na kwa wale ambao mfahamu, mnasema kwamba Beatrice sijui ana chuki na dada yake. Hapana, ni ngumu sana mtu kwenda kushuhudia. Wengine mkasema kiki mpaka anaenda kushuhudia kanisani kwamba ana ugomvi na dada yake, Martha amjali mama yake. Na mnamsikia kabisa hata kwenye sauti anaongea, hiyo sauti iko very long na ime speed kwa watu wengi tu kwenye mitandao ya kijamii. Anazungumza kuhusiana na hii tukio. Binafsi naona huyu mtoto ndio tatizo. Huyu mtoto anaitwa Joan huyu, sijui kamtolea wapi. Yaani ndio tatizo huyu mtoto, kwa sababu inaonyesha dhahiri kwamba hana upendo na Beatrice. Unaelewa? Wengi mnadai kwamba Beatrice ana wivu kwa dada yake, sijui anamuonea wivu mpaka sijui akataka kumtupa mtoto Kigamboni, sijui. Mimi hao sikuwepo, sina uhakika, lakini mpaka swala linaenda kanisani Beatrice anatoa ushuhuda. Jamani, kitu ni serious sana. Kitu ni serious, na ni watu tu kwa sababu ni watu wa kiroho. Ingekuwa ni watu wa kimwili mwili hawa, ingekuwa tayari washalogana, washabikana mapolisi. Sawa, nimesikiza hizo sauti Beatrice akilalamika. Sawa, kwamba mama anakosa matumizi, anakosa yani Martha amjali mama yake. Sawa, Martha japokuwa mwenyewe anadai kwamba anamtunza mama, lakini inaonyesha dhahiri kwamba hawapo okay. Na source kubwa ni huyu mtoto anaitwa Joan. Kwa wale ambao mfahamu Joan na Martha Mwaipaja wamekutana vipi, ni kwamba huyo Joan alimtext Martha kwenye Facebook akaomba support, Martha akamchukua kama usigeli wake. Ndio mpaka unavyoona hivi, akampenda kama mwanae, kumlea, kumtunza, sijui kamsomesha mpaka sasa hivi anafanya biashara. But huyu mtoto ndio source kubwa ya hili tatizo. Angekuwa ni mtu mzuri angesuluhisha. Hawa ni ndugu. Sawa? Kiukweli leo na kesho Martha ije kumkuta jambo lolote, huyu mtoto ni rahisi sana kumkimbia. Naambieni ukweli. Mimi sio kama namtetea sijui Beatrice, hapana, sipo kwenye kutetea, nipo kwenye kutengeneza. Kama angekuwa ni mtu mzuri basi angesuluhisha. Angekaa na mamake mdogo angeongea vizuri, angekaa na Martha angeongea vizuri, lakini mpaka tunaona mambo yanazidi kwenda mbali. Dogo afa na matusi, ni Mswahili sana huyu mtoto. Sidhani kama ni mtu wa kiroho kabisa. Yaani ndio kwanza anachochea moto, sijui huyu sijui Beatrice katembea na shemeji yake. Wewe maneno gani ya kuongea mitandaoni hayo? Hata kama ni kweli ndio uwete kwenye mitandao ya kijamii kwamba Beatrice alishawahi kutembea na shemeji yake. Mimi sio kama namtetea Beatrice, hapana. Mimi binafsi hata siku ile wakati naona ule ushuhuda, kwa kweli roho yangu kabisa ilinishuhudia hii kitu, yani hakipo sawa. Martha Mwaipaja, popote ulipo, huyo ni ndugu yako. Huyo ni ndugu yako, umezaliwa naye, mmetoka mbali, mmekulia pamoja. Huyo Joan mmekutana tu uzimani. Ana yani I think so, kama ni kweli unafanya kitu kama hiko, mtafute mama yako umsupport. It's not fair, Martha Mwaipaja, I'm talking with you. It's not fair. Huwezi ukamtupa ndugu yako kwa sababu ya mtu akumkuta tu mtaani na kumbeba. Ndugu ni ndugu, hata kama mpendani, mchukue, msupport, msameheane. Sijui unanipata? Mimi naona binafsi hiki kitu anachozungumza Beatrice ni cha ukweli. Na niko hapa kwa ajili ya kutengeneza na sio kugombanisha. Na source kubwa ni huyo mtoto Joan, huyo mtoto huyo. Anatoa maneno huku, anapeleka huku. I think so ndio kitu kama hiko jamani. Kama unahisi nakosea, haya, lakini source kubwa ni huyo mtoto Joan. Angekuwa ni mtu mzuri, asingegombanisha, angetengeneza. Haya, mimi naitwa Yusko the Boss na Yusko TV. Usisahau kutufollow kama una maoni yoyote hapo, unaweza ukadondosha kwenye comment. Bye bye.